Habari gani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Siku ya leo tumekusanyika hapa kutoa taarifa ya kwamba sisi kama Wizara ya Michezo tumeandaa mechi ya kirafiki kati ya timu serikali na timu bunge. Na kama unavyoona meza yetu hapa imesheheni, tuna viongozi kutoka pande zote mbili. Nadhani wao watakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Mimi ya Wizara ya Michezo kuwakaribisha wanafunzi wote na wapenda michezo wote kutoka katika chuo chetu kuungana na sisi kama wizara kushirikiana katika hili kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda mbali zaidi. Lengo moja ya mchezo huu ni kurudisha umoja kati yetu sisi wanafunzi kwa wanafunzi, lakini pia kwa uongozi wa chuo. Game yetu itakuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Viongozi nadhani wa bunge na viongozi wa serikali watakuwa na mengi zaidi ya kusema na wao wenyewe watafafanua zaidi kuelekea mchezo huu. Basi kwa upande wa serikali tumewakilishwa na waziri mkuu, lakini pia wana msemaji wao, wao watakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Na kwa upande wa bunge tumetembelewa na spika na msemaji wao, na wao nadhani kwa upande wao watakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza kwa sababu walikuwa wanapigana sana vijembe nje ya kamera. Kwa hiyo nimkaribishe waziri mkuu sasa hivi kwa ajili ya ufafanuzi wa jambo hili, alafu na mengine yataendelea.
Asante. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuona na kuishi mwaka mpya 2025. Hili ni wazo ambalo lilitokana na wabunge kwamba wanatamani kuturudisha ule umoja baina ya bunge na serikali na wanafunzi wetu kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kupata ile wazo kama serikali, mimi nikiwa kama waziri mkuu, mwakilishi wa serikali bungeni, nikaleta kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Betsheba Wambura, akalipokea vizuri. Na Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mdau wa michezo na anapenda michezo, basi akasema ni vyema ili vijana wetu pale ambapo wanatuwakilisha vyema tuweze kuweka angalau hata kiwepo kitu ambacho wataweza kushindania, na ametoa zawadi ya mbuzi kwa mshindi ule ambaye atachukua afanikiwa kushinda hii mechi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha pia wanafunzi, wadau wa michezo. Hii ni mechi ya kirafiki baina ya bunge na serikali, lakini kwa wanafunzi hamfungwi, utachagua tu upande, kwa upande wa serikali kwa maana kwamba kuisapoti, kuichezea ukiwakilisha serikali, lakini pia kwa upande wa bunge kuichezea na kuliwakilisha bunge. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote. Lengo ni kurudisha ule umoja wetu kama alivyosema naibu waziri wa michezo, kwa sababu sisi kama wanafunzi michezo ni kitu ambacho kinatuweka pamoja sana. Tunaye msemaji wa timu upande wa serikali. Sasa kwa sababu nimeshatambulisha na nimeshasema upande wa serikali, basi ningependa nimkaribishe msemaji wa timu. Nadhani yeye sasa katika mambo ya kiufundi anayo mengi ya kusema. Karibu sana. Asante sana.
Kwa majina naitwa Boniface Zakaria, kama ambavyo nimetambulishwa, nitakuwa na hudumu kwenye nafasi katika hili tukio ambalo limeandaliwa na linaloenda kufanyika Ijumaa ijayo. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vilivyo, na kama mnavyofahamu kwamba michezo ni sehemu pekee ambayo inawakutanisha wadau wengi na wapenda burudani duniani kukusanyika kuwa na nia moja kufurahi. Sasa hili sisi tumeshajipanga si tu kwa ajili ya kuwafanya wahudhurie, lakini kuwafanya tusadifu kile ambacho ni dhima ya michezo duniani, kwa maana ya tumeandalia burudani ya kila aina. Mchezo dhidi ya bunge na serikali kwetu si jambo kubwa sana, kwa maana sio jambo gumu sana, kwa sababu kama mnavyowaona wamekaa kinyonge sana, kwa sababu wanatafakari kwamba ikakuwaje. Ni kwa sababu wana kabisa kwamba serikali haijawahi kuhudumu kwa jambo dogo. Jambo lolote linalolihudumu huwa ni jambo zito, na ikisha lichukua tunalifanya na kuwa jepesi. Kwa msingi hiyo ni dhahiri shairi kabisa kwamba inaenda kuwa tukio lenye furaha lakini lenye maumivu baada ya dakika 90, kwa sababu kuna watu hawatakuwa na neno la kusema. Japo muda huu watakuwa na mengi ya kusema, lakini na uhakika baada ya hapo hawatakuwa na la kusema. Mbuzi sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kama ambavyo umesikia kwamba ofisi ya Rais kwa kushirikiana na ofisi ya bunge wametoa. Kwa hiyo itakuwa ni kombe ambalo tutakabidhiwa sisi baada ya dakika 90. Yes, na tutatafuta namna ya kuwahudumia Hata kubeba ile ngozi inakuwa ni shukrani kubwa. Kwa hiyo sisi tumejipanga, mimi na hakika kwamba tunaenda kufanya jambo jema zaidi. Kama unavyoona hapa, hii ni game plan ambayo sisi tumeshaitengeneza. Tunawaonyesha ili wasijue kama tunaingia uwanjani kurusharusha miguu, isipokuwa tumeshatengeneza mpango kazi ambao unaenda kuwaumiza. Sisi soka kwetu ndo tunapoishi, kama ambavyo unaona slogan yetu nasema kwamba ni pira la ufundi. Tukisema pira la ufundi hatumaanishi kurusharusha miguu, ni pira la ufundi, ufundi kweli. Tunaenda kuonyesha kile ambacho serikali inacho, kwa sababu ndio inamiliki wachezaji wote. Kama bado tutatangazia wachezaji kwamba kwa tumeanza kuwasajili, tunatamani wote wakimbie kujisajili kwetu, kwa sababu kuepuka aibu ndogo ndogo. Wanavyojisajili kwetu.